Hata ofisi yangu kama mkuu wa wilaya, asilimia kubwa ya kero nilizokuwa nazipata kwenye mafaili ilikuwa ni ardhi, lakini leo nataka kuhakikishia zimepungua kiasi kikubwa sana. Hapa imekaa kliniki, Holili imekaa kliniki, ndio maeneo ambayo nilikuta malalamiko makubwa ya ardhi, lakini leo nataka kuhakikishia, nilikuwa siwezi hata kunywa chai ofisini. Leo angalau hata naweza nikagusa hata kakijiko kamoja, maisha yaweze kuendelea, kwa sababu changamoto zimepungua. Ni ninyi mmefanyia hiyo kazi. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwamba kazi unayokuja kufanya leo ni sahihi sana na umekuja kwa wakati mwafaka. Lakini niwapongeze sana wananchi wa Tarakea kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa kwenye kamati iliyoundwa. Leo hii tunaenda kutoa hati 250. Ni ushirikiano wenu. Leo hii tunaitanua custom. Hawa wametoa ushirikiano wao, haijatuletea ugumu, wameshapima. Sasa hivi wanaendelea na harakati, wajaze hizo fomu zao, wakipeleka tumeshaongea na kamishna, fedha ipo tayari, wananchi watalipwa, custom yetu inaongezeka, utajiri utaendelea kuwepo kwenye eneo hili, kwa sababu hawa ndio wako mpakani, na mpaka ukitanuka hawa wananchi wataendelea kuwa matajiri zaidi. Mambo ni mazuri. Kwa hiyo hali ya custom, muda si mrefu mambo yenu yatakuwa mzuri. Otherwise kama kutakuwa na lolote, tumeshaagiza watu wetu waendelee na kazi zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nizungumze mawili matatu kabla sijakukaribisha. La kwanza, tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Ametuletea bilioni 22 kwenye miradi ya maji. Sasa hivi tuna miradi ya rehabilitation, tuna miradi ya ukarabati wa matenki na tuna miradi mingine ambayo inaendelea. Tunaamini miradi hiyo ikikamilika itatusaidia kiasi kikubwa. Wilaya yetu tuna mahitaji ya lita milioni 33 kwa siku, lakini lita tunazozipata kwa siku ni milioni 21. Kwa tuna uhitaji wa karibia lita karibia milioni 12. Hizo ndio tunazozihangaikia. Tunaomba muendelee kusaidia kwa hizo fedha za kuja, lakini kuna miradi ambayo inaendelea ambayo tunaamini kiasi kikubwa wananchi hao watapunguza hiyo changamoto ya maji. Lakini la pili, tuna umeme. Tunashukuru Mungu tumepata umeme. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Vijiji vyote vimepata umeme, isipokuwa vitongoji vyote havijapata umeme. Tuna wastani wa vijiji 68, lakini tuna vitongoji 312. Vitongoji vilivyopata umeme ni vitongoji 283. Tuna wastani wa vitongoji karibia 29 30 havijapata umeme, ambapo tumeshaelekeza wenzetu wapeleke hiyo miradi. Imeshaanza maeneo mengine na kuna maeneo ambayo tumeyabana. Hapa nilikuja kulikuwa kuna changamoto ya ardhi, lakini nilikwenda Useli, changamoto kubwa ilikuwa ni umeme, na kwenyewe nikapeleka kliniki ya umeme. Nataka kuhakikishia kuna eneo ambalo tumesha kava zaidi ya asilimia 80, bado eneo dogo ambalo tumesema katika miradi jazilizi na wenyewe iweze kwenda. TANESCO mmeshaanza. Niko na naibu waziri hapa, natoa maagizo tu ili ukichelewa nasema peleka kwa mama. Mmepokea? Muda si mrefu watakuwa wamelikamilisha. Kwa hiyo swala la umeme linakwenda vizuri. Lakini tuna swala lingine la barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi wilaya ya Rombo tutakuwa tunaingilia njia tatu. Ukitaka utaingilia Marangu, ukitaka utaingilia hapa katikati ya Holili utokee Mwika, ukitaka utapitia Lower Road ambapo tayari tuna fedha ambazo zitaingia muda si mrefu za kilomita 10 tunaanza zinawekwa lami, alafu tutakuja kukava karibia kilomita 50. Kwa hiyo utapita huko chini, tunaweza tukaamua tupite huko chini tukatokea hapo mbele kwamba tumeingia wilaya ya Rombo. Hapo tupo Tarakea mpo. Kwa hiyo kote huko kupita lami hiyo itakwenda na mambo yako vizuri. Muda si mrefu mtaanza kuona. Nadhani Tarakea mmeanza kuona matokeo. Taa zimefika hazijafika? Zinawaka haziwaki? Ukija Mkuu usiku panawaka, ukienda Holili panawaka. Na muda si mrefu kuna muda ambao tunaukava, Mheshimiwa mgeni rasmi, Unapoingia Rombo usiku utakuwa unakutana na taa. Tutalikava kwamba sasa unaingia Rombo unakutana na taa zimewaka, afu huku migomba, huku unamulikiwa na kijani tu, unapata nuru tu. Hiyo ndio Rombo. Kwa hiyo tunawahakikishia barabara zinakwenda vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, TARURA na wenyewe wanatengeneza barabara vizuri. Pale mjini zinatengenezwa lami. Mkija senta katikati ya mji tuna kilomita kadhaa ambazo na zenyewe zinatengenezwa kwa lami. Lakini na kuna taa ambazo zimewekwa ukija katikati ya mji na penyewe pale zimeongezwa. TARURA wanaendelea na kazi. Kwa sababu ni siku yako, nimalize kwa afya. Tumeweza kuboresha huduma za afya. Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi vifaa tiba karibia kila eneo vipo. Lakini tuna vituo vya afya ambazo tumetengeneza. Ukienda Holili tumekikamilisha, ukija Mkuu pale tuna kituo cha afya kipya, ukija hapa Kirongosamanga tayari tuna hospitali ya wilaya, na hata hapa tumekamilisha zahanati moja. Diwani, mlifungua ile zahanati tayari? Zahanati ya Ndweni. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais. Hapa hapa tulipo haijawahi kuwepo tangu kuzaliwa kwa dunia hii, lakini kuanzia mwezi wa 7 imekuwepo. Mnapata tiba mpati? Mnapata tiba mpati? Ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, yapo hayo mheshimiwa. La mwisho nimalize kwenye elimu sasa. Unajua sisi huwa tuna mwisho afu mwisho kabisa kule. Kwenye elimu tumetengeneza mabweni. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Yametengenezwa mabweni mazuri. Tumepata sekondari zaidi ya 5 ndani ya mwaka mmoja. Tulikuwa tuna A-level hivi zilikuwa zinazidi 2. A-level zilikuwa 2, lakini tangu mwezi wa 7 tumeongeza A-level 5 katika taasisi tofauti. Hiyo ni wilaya tu ya Rombo, 5 zipo hapa ndani ya wilaya ya Rombo tangu mwezi wa 7. Ni mambo makubwa. Sasa haya mambo lazima tueleze wananchi mbele yenu, washuhudie kwamba rais anafanya kazi kubwa. Kuna mambo mengine ambayo wanaweza wakawa hawayafahamu. Madarasa yametengenezwa wa kutosha, lakini na mabwalo tumeyatengeneza kwenye standard za juu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabwalo yetu nikikutembeza mfano bwalo la Mashati tumeliweka 3 in 1 na yote tumeelekeza yafanyike hivyo. Unaweza ukapanga iwe sehemu ya mkutano, unaweza ukapanga iwe sehemu ya chakula kama bwalo la kulia chakula, lakini unaweza ukapanga ikawa sehemu ya mtihani ya kufanyia wanafunzi. Kwa 3 in 1, na nikawaambia ikiwezekana kama kuna wananchi wana shughuli zao pale, hata harusi pale, wakati mwingine unaenda kwenye eneo lile la taasisi ya umma kwamba Dr. Samia katuletea bweni, funga harusi kwenye eneo la kwetu. Ukumbi ni standard wa kisasa. Mmefika Mashati? Mmeona ukumbi? Mmeonaje? Harusi haiendeki pale? Nisizungumze mengi. Nilikuwa mchokozi. Na nilikuwa mchokozi kwa sababu mambo mengi Mheshimiwa Rais ameyafanya. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kwa sababu hapa ndio tulianzia kliniki, itakapokupendeza mimi nitakuachia, lakini naomba kama hao wananchi wana changamoto, si umefika baba wa wizarani? Maanake sisi mpaka tuwapigie tuwatafute ni shughuli, wasikilize kero live hapa. Tutapokea ya kwenda nayo, utakwenda nayo, na ya kutuachia sisi tutayabeba.